E bana, mambo vipi? Karibu tena, hii ni time nyingine tena tunakutana kubadilishana stori zote za kiburudani ambazo zina trend kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Marekani, rais wa Marekani Donald Trump wakati ameingia madarakani bana, alitaja vipaumbele na vitu ambavyo ataanza kuvifanyia kazi, na katika vitu ambavyo alisema ataanza kuvifanyia kazi ni kuhakikisha kwamba Marekani inakuwa ni Marekani ya jinsia mbili pekee, yani jinsia ya kike na jinsia ya kiume, akimaanisha kwamba wale watu wa upinde, mashoga, ma lesbians, kwamba kwa Marekani wanakuwa hawana nafasi. So ni moja kati ya issue ambayo tunaona mataifa mengi sana, lakini kuna baadhi ya mataifa ambayo wao wanaruhusu mambo ya upinde, lakini kuna baadhi ya mataifa wanakataa kata kata. So kwa Marekani, Donald Trump akasema kwamba jinsia ambazo zinatambulika Marekani ni jinsia mbili, yani ya kike na jinsia ya kiume. Sasa kwa nini nakwambia hii imekuwa ni story kubwa sana leo? Kuna padri mmoja amemuomba Donald Trump awaonee huruma mama shoga, na kumbuka pia Donald Trump alisema kwamba atahakikisha wale ambao wamezamia Marekani kiholela basi wanarudishwa pia majumbani kwao. So amesema pia anamuomba Donald Trump awe na roho ya huruma kwa wale walowezi wale ambao wameingia Marekani kwa njia fulani hivi za kiholela, awaonee huruma kwa sababu ya watu wanakimbia vita huko maskani ambako wanatoka na vitu zingine kaa hizo. So hii ni moja kati ya stori kubwa. Trump akamchana askofu kisa kuwaonea huruma mashoga. Ni moja kati ya stori kubwa sana ambapo rais wa Marekani Donald Trump amemkosoa askofu wa kike aliyetoa ombi lenye hisia kali akimtaka awe na huruma kwa wahamiaji pamoja na wanachama wa jamii ya LGBTQ. Of course ni mashoga, au sio? Tunafahamu kwamba Trump alianza siku yake ya kwanza kamili madarakani kwa kuhudhuria ibada ya maombi katika kanisa kuu la kitaifa la Washington siku ya Jumanne Januari 21. Wakati wa hotuba yake ya kuapishwa siku ya Jumatatu Januari 20, Donald Trump alitangaza kuwa kuna jinsia mbili tu nchini Marekani, yani jinsia ya kike na jinsia ya kiume. Pia alisaini amri za kiutendaji kuwakandamiza wahamiaji. Akizungumza kuhusu matendo ya Trump siku iliyofuata, Askofu Mariam Edgar Budde alimsihi rais wa Marekani kutoka mimbari kuonyesha huruma kwa watu ambao wanaogopa yale yanayokuja. Kuna watoto wa jinsia moja, wanawake wanaopenda wanawake na wanaobadili jinsia katika familia za kidemokrasia, jamhuri na zisizoegemea upande wowote. Baadhi yao wanaogopa maisha yao, Budde alisema. Lakini pia Budde, askofu huyo tuseme padri sijui, alitoa ombi lenye hisia kali kwa niaba ya wahamiaji akisema watu wanaovuna mazao yetu na kusafisha majengo yetu ya ofisi, wanaofanya kazi katika mashamba ya kuku na viwanda vya usindikaji wa nyama, wanaosafisha vyombo baada ya sisi kula katika migahawa, lakini pia wanaofanya kazi za usiku hospitalini, huenda si raia au hawana nyaraka sahihi, lakini idadi kubwa ya wahamiaji si wahalifu na wanatusaidia katika mambo mbalimbali. Na kuomba uwe na huruma Mheshimiwa Rais kwa wale walio katika jamii zetu ambao watoto wao wanaogopa kuwa wazazi wao watachukuliwa, na kwamba wasaidie wale wanaokimbia maeneo ya vita na mateso katika nchi zao kupata huruma na makaribisho hapa. Mungu wetu anatufundisha kuwa tunapaswa kuwa na huruma kwa mgeni. Hiyo ilikuwa ni ombi kwa Trump. Sasa baada ya kurudi Ikulu, Trump alisema sikufikiria ilikuwa huduma nzuri na wangeweza kufanya vizuri zaidi, lakini baadaye katika chapisho la usiku kwenye tovuti yake ya mitandao ya kijamii alimkosoa vikali askofu alidaiwa kama mpinzani mkali anayemchukia Trump. Aliingiza kanisa lake katika ulimwengu wa siasa kwa njia isiyo ya heshima. Alikuwa na sauti mbaya na hakuwa kuvutia wala mwenye busara, alisema Trump, akiongeza kwamba Budde hakutaja kuwa wahamiaji wengine wamekuja Marekani na kuua watu. So hiki ndio kitu ambacho aliweza kumjibu ya rais wa Marekani Donald Trump, lakini mwamba anamuomba kwamba Donald Trump awaonee huruma watu wa jinsia moja na kiufupi ni kwamba wanaogopa sana, wanahofu na maisha yao. Anamuomba rais wa Marekani Donald Trump awe na huruma. Ni Askofu Mariam Edgar Budde wa kanisa la Episcopo. Dunia inapoelekea ni noma, ni noma noma, yani unakutana na askofu kama hivi anakuwa na support mambo ya upinde, so inakuwa ni noma noma. Hii ni moja kati ya story moja kubwa kinoma noma kama nilivyokuambia, na nimejaribu pia kupitia kwenye baadhi ya mitandao mbalimbali ya kijamii, watu wengi sana wametoa maoni yao. Of course nimejaribu kupita BBC, nimejaribu kupita baadhi ya pages pia, lakini pia tulichapisha kwenye akaunti yetu ya Instagram. Watu wengi sana wametoa maoni yao akimuomba kwa jina la Mungu Trump awe na huruma, au sio? Sasa watu wanatoa comment gani? Huyu wa kwanza anasema mchungaji kabisa anasema hayo, sijui tunaelekea wapi. Lakini pia mwingine anasema kwamba emotional blackmail. Lakini pia mwingine anasema kwamba proud to be Muslim. Lakini pia mwingine anasema kwani huyu mchungaji ni mwanaume ama mwanamke? Lakini pia mwingine anasema kwamba kweli dini moja tu ni ya Kiislamu. Lakini pia mwingine anasema kwamba anajivunia kuwa Muislamu. Lakini pia mwingine anasema kwamba baba usihurumie wa jinsia moja tafadhali, hao wahamiaji kama ni wema please consider, lakini sio mashoga. Mwingine anasema kwamba proud to be Islam, thank you Allah. Lakini pia mwingine anasema I'm proud to be Muslim. Lakini pia mwingine anasema kwamba kibibi kimetumwa na shetani live. Lakini pia mwingine anasema kwamba wahamiaji sawa, lakini mashoga hapana kabisa. Lakini pia mwingine anasema kwamba kanisa ni Episcopal Church, mnalazimisha nini Katoliki? Kwa nini? Aliendesha misa ni Askofu Marian Edgar Budde Katoliki, hatuna maaskofu wanawake. Lakini pia mwingine anasema kwamba nilichomuelewa mchungaji anazungumzia kuhusu msamaha na ndicho Wakristo tulichofundishwa. Msamaha kwetu ni kitu kikubwa sana. Mchungaji anajaribu kuombea msamaha kuwa wasifukuzwe na sio anasapoti ushoga, hapana, au anapenda ushoga, bali anamwambia kama inakupendeza wahurumie hawa watu, siwafukuze. Hii sio issue ya proud to be nani. Shida moja upande wa pili, mnaonaga dini ndio inawapeleka mbinguni, wakati matendo yetu mazuri ndio yanatupeleka mbinguni. Hakuna mkamilifu kwenye hii dunia, wote tunahitaji msamaha, sio mashoga wala sisi sio wote tuna dhambi, sisi wote tuna dhambi. Mungu atusamee pale tunapomkosea. So una nafasi pia kushare na sisi maoni yako kwa story hii, na endelea kuwa karibu nasi ili usipitwe na story mbalimbali ambazo zinazidi ku make headline duniani kote, au sio?